الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. Public. Amma ba'd, kama kawaida yetu kabla kuanza darasa huwa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna waliotuhusia dua, wana matatizo kwenye kazi, wana interview, wana ikhtibari, hatutonena wana mitihani. Mungu atuepushie mitihani. Tumeita mitihani mpaka imekuwa mitihani kwetu. Mungu atatuepushia na kila mitihani. Kwa hiyo hatujui ni nani ambao kwamba dua yake itatakabaliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Allahi Musa na Nabii Allahi Harun. Nabii Allahi Musa aliomba dua, Harun akasema amin. Mwenyezi Mungu akamwambia laqad ujibat da'watukuma, mumejibiwa dua yenu, na aloomba ni mmoja. Kwa hiyo wewe pangine amin yako ndo sababu ya sisi kuitikiwa hizi dua. Kwa hiyo twahitaji sana hiyo amin yako. Kama huna matatizo tuitikie sisi. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Kila aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yetu. Waliokuwa mbali na familia yao Mwenyezi Mungu awarejeze salama. Walioteta Mwenyezi Mungu awajalie wapatane. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema. Ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kutangamana kwema mpaka wahatimishane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Na wale ambao kwamba ni sababu ya madarasa kama haya kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao, na sisi wenye kutoa Mungu atatupa ikhlasi, na wenye kusikiliza Mungu atawapa kufaidika. Amin, amin, amin. Darasa letu tumesikilia katika swala ya safari, na swala ya safari tumeelezea tuko kwenye kuelezea sharuti za kuwa wewe mpaka ufae kukusuru. Tumeanza huko nyuma mpaka tumefika sharti ya sita, ni upite ule mji. Ufai kuanza kukusuru na wewe uko ndani ya mji. Sharti ya saba, alilmu bijawazi alqasr, iwe wewe mwenyewe wajua kwamba yafaa kukusuru, isiwe waswali lakini hujui, je, yafaa mimi kukusuru au haifai? Kwa nini tukazungumza namna hii? Kwa sababu kukusuru ni rukhsa, na rukhsa la tusaru illa biyaqin. Rukhsa huwezi kuifanya ila ukiwa na yaqini kwamba umeruhusiwa kufanya lile jambo. Hii ni kaida katika sharia. Ruhusa yoyote hufai kusema watanjaribu, kiwa imefaa haya, kiwa huwa hufai. Wewe ataka wakati ukiifanya lile jambo ambalo kwamba ni ruhusa, ulifanye na hali ya kuwa wewe una hakika kuwa umeruhusiwa katika jambo kama hili kulifanya. Kwa hiyo lao ukaona watu wewe msikitini waswali, lakini ukawa huna uhakika, je, hawa wakusuru au hawakusuru? Hufai, ila ikiwa wewe utasema katika wakati wa wewe kuswali kwamba nia yako umetia nia, wakikusuru na mimi nitakusuru, wasipokusuru na mimi nitatimiza. Lakini ikiwa hukuweka kwamba kuna option hii na option hii, mimi nitaswali na swali na wao, lakini we hujui wao wakusuru au hukusuru, Na wengine hukuuliza swala ngapi, mbili au nne? Sangine mtu hukuuliza mbili au nne, wakusuru wewe? Haifai. Itakuwa kama yule bwana mmoja alikuwa aswali ameweka viatu mbele, akaja jamaa jeuri akavitukua pale pale. Yule jamaa akamwambia, wacha viatu vangu usinivunjie swala. Na hii yafaa katika sharia, usije ukamwona mtu yuwaswali ameweka viatu mbele akamwambia salala wewe waabudu viatu. Wana kaida katika wasema shay'un ya ummuka khairun min shay'in yahummuka, afadhali kitu kiwe mbele yako ni bora kuliko kiwe kitu kiko kwenye moyo wako. Wewe waswali viatu viko nyuma, aondokae, sie huyu ndo ajepea watu viatu, sie huyu ndo ajepea watu viatu. Sasa kule kukiweka nyuma kimekutawala, afadhali ukiweke mbele. Shay'un ya ummuka khairun min shay'in yahummuka, kitu ambacho kwamba kitakuwa mbele yako ni bora kuliko kitu kieke. Usije na begi ukaliweka nyuma kawakisha mawazo na fikra saa zote wewe walifikiria begi lako. La, weka mbele yako. Una kitu hata viatu tia kwenye paper bag weka, wala hakuna weza kwambia haifai kuswali mbele ya viatu, nyuma ya viatu. Hakuna hizi, wajua sijui itikadi hizi zimetoka wapi. Si uzuri kuswali mbele ya kitu ambacho kwamba kitakushawishi. Umeswali mbele ya kuna picha za maandishi, ndio ukaona hata wanazuoni wametuambia ni karaha zakhrafatul masajid, kupamba misikiti, kuitia pambo misikiti si uzuri. Lakini siku hizi misikiti si pambo tu, tukuwa na saa wakazieka mtu pale pale uswali wakatukua na makalenda wakaeka mbele pale pale, mtu uswali akaangalia na kalenda tarehe, wajua we tena, nasallallahu salama wal afia. Mwingine ataka huwaza mawazo ambao hayafai kamwe. Wajua mara hii Christmas itapambana, la haula, yeye upanga Christmas uko ndani ya swala. Subhanallah. Sasa wewe mwenye kuweka mazingira ya swala yataka uweke mazingira mazuri ambayo hayatomshawishi ule mwenye kuswali ashawishike na kitu chochote. Mashallah, kule Hadhramuti misikiti yote huwezi kuona saa mbele wala sijui kumeandikwa aya mbele, saa zote ziko nyuma, makalenda yote yako nyuma, kuangalia wakati, kila kitu ameweka nyuma, hawakuweka upande wa mbele, wamekuata hata misikiti yao hawaitii rangi ndani, watia ile nura, yani ile boya rangi nyeupe peke yake, kusudi usiseme kuna kishawishi cha kushawishi. Yaani uingie wewe mahala uangalia mafeni haya sijui design gani, ana upepo mzuri, taa hizi sijui ni zile LED mpya za ng'ara. La haula, wewe waswali wasavei. Kwa hiyo katika swala watakiwa wewe ukiswali usizungukie kitu chochote wala usikijibu kitu chochote, ila kama nkumjibu ni imamu. Imamu amekosea umjibu, kama ni aya umkumbushe, kama amekosea useme subhanallah, usipige makofi. Sasa katika kufuata mtu yatakiwa uwe na uhakika akusuru au hakusuru. Ikiwa huna uhakika, tia nia kama hiyo, mimi naswali, akikusuru mmekusuru, akitimiza mmetimiza. Kadhalika katika sharuti za kukusuru, wewe umeruhusiwa kukusuru kwamba ni msafiri. Lau wewe waswali Allahu akbar, mathalan umetoka zako Malindi umekuja Mombasa, wataka kukaa siku mbili tuseme mbili tatu, si utakusuru? Lakini wewe uko ndani ya swala, mwendani wako akwambie bosi, swali kwa makini, hakuna tena safari, tutakaa Mombasa wiki. Umesikia hukusikia? Umesikia hukusikia? Wenye kujibu hawako. Mmoja ni ndugu yetu Uthmani mgonjwa, Mwenyezi Mungu ajalallahu lahu bishifa. Mmesikia? Ehe. Mtu amekwambia wewe ulikuwa wajua waswali ni msafiri, kwamba una azma utaketi siku moja mbili mtarudi zako, lakini jamaa ashakuharibia ile tenda ndani ya swala. Amekwambia bwana, uswali kwa makini wala usiwe na haraka, tutakati hapa almost more than one week. Ina maana wewe sasa ni muqim, ni muqim, yani sasa wewe hufai tena kukusuru, na wewe uko ndani ya swala, na nia ulioitia ilikuwa ya nini?
Ya kukusuru. Kwa hiyo ina maana bila shaka ushaiconvert ile nia ya kuwa wewe umekuja kwa siku mbili ukaiweka kwa nia sasa utakaa zaidi ya, kwa sababu nyuma tulizungumza msafiri ambaye afaa kukusuru ni yule anayekwenda mahala akakaa chini ya siku ngapi? Tatu. Nilijua tu watu watajibu tatu. Nilijua tu watu kila kitu, si kila kitu tatu jamanini. Nyi haraka haraka tatu. Mbona ukiambiwa nikupe elfu ngao usemi tatu? Hata wake mwisho si watatu. Mangapi? Manne. Ndio siku za kukusuru. Mwisho siku ngapi? Umeona siku nne, kwa sababu kila mmoja ukusuru kwake. Hata Mungu amefanya uadilifu, amekuwekea siku nne. Manake siku tatu yule mmoja atakosa haki yake. Siku nne, ukizidisha siku nne khalas. Sasa hufai tena. Tulizungumza haya masala, manake leo naona wengi wapia. Siku nne isokuwa siku ya kuingia na siku ya kutoka. Sasa wewe ushai convert ile nia kwamba nilikuwa naketi siku tatu au siku nne, sasa umekuwa ushajua kwamba wewe utaketi zaidi ya siku ngapi? Siku ngapi? Unajua mimi napenda nikiuliza nijibiwe, hata kama makosa, usiogope. Mimi najua kama ulikuwa wajua ungekuja darasani, maana kuja hapa kwamba hujui. Sasa nijibu, nijue kwamba niko na watu nikizungumza na wao waweza kunijibu. Usiwe kama ule bwana shekhe alikuwa akitoa darasa siku moja, watu hulia mawaidha makali. Sasa kuna mmoja alikilia sana kushinda wote. Baada ya darasa shekhe akamuita ule alikuwa akilia sana, akamuuliza, vipi, naona umeathirika sana na mawaidha, naona umelia sana. Asema, shekhe, wala sikuelewa chochote. Sasa mbona ulikilia? Asema, wajuao hulia, je mimi sijua, bidi mimi nilie zaidi. Kumbe yeye hafahamu chochote. Sasa uona watu hulia na yeye ufanya nini? Hulia zaidi. Sema wajuao hulia, nikaona na mimi basi ndo nikalia zaidi. Mimi nimelia kwa sielewi chochote. Sasa usionitolea mato, kumbe huelewi hata haya ni yazungumzao. Wewe uko ndani ya swala, sikiliza vizuri. Tumesema kukusuru yatakiwa mtu alioenda mahala hatokaa zaidi ya siku ngapi? Siku nne. Sasa wewe umekwenda mahala wasema mimi sitokaa siku nne, nitakaa siku mbili, siku tatu. Wafaa kukusuru fai? Ha? Wafaa. Sasa uko ndani ya swala wewe umetia nia ya kukusuru. Yaani nini maana nia ya kukusuru? Pale wewe unaposwali lengo lako ni kukamilisha, ni kukusuru, hiyo ndio nia. Ikiwa lengo lako ni kuswali raka nne, maana wewe hutokusuru. Ikiwa lengo lako ni kuswali raka mbili, maana wewe wakusuru. Ndio maana kukusuru, yani kufupiliza. Sasa wewe umetia nia ya kukusuru, umeswali raka ya kwanza, umeinuka umeswali raka ya pili, uko kwenye tahiyatu, jamaa akwambie bosi, wala usiwe na haraka bwana, tutakaa hapa zaidi ya wiki. Ina maana automatically ile nia yako wewe huna haja kujidanganya, hatutokaa. Nia yako ilikuwa ya kukaa siku mbili, itakuwa ishabadilika, itakuwa ni nia ya kukaa zaidi ya, na wewe hujamaliza kuswali. Kwa hiyo itakubidi uinuke tena uongeze raka ngapi? Yote ni ufidhuli wake ule. Si angengojea ukamaliza kisha akakwambia. Kwa hiyo moja katika sharuti za kukusuru ni iwe wewe ni msafiri mwanzo wa swala mpaka mwisho. Lau ukabadilisha nia ndani ya swala kwamba hutosafiri tena, utakaa zaidi ya siku nne, ina maana ile wewe hufai tena kufanya nini? Kukusuru. Lakini lau nia itakuja baada umemaliza swala, mathalan yeye akajua kwamba wewe waswali, akakungojea mpaka ile assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, boss na breaking news, ipi? Hatutosafiri tena. Mwambie vizuri, ngao umeshamaliza zile rakaa zako mbili, ushafanya nini? Kama kule nilokuambia umekwenda zako airport na tikiti yako na pasipoti yako, wangojea nini? Ndege. Ukaswali kabisa, ukaswali ya dhuhuri saa 7 hapo au saa 8, ukaswali ya dhuhuri, ukaswali na alasiri kabisa, au sio? Na umekusuru raka mbili mbili.
Mara usikia attention please, twapenda kuwajulisha, samahani sana, ndege itakuwa na mabadiliko, itachelewa mpaka kesho. Hakuna cha zile swala uloswali sawa sawa, toko ina maana utasafiri tena wewe, lakini uliposwali ilikuwa wewe uko kwenye nini? Safari. Tumefahamu. Kinyume umetoka mpaka airport, ukifika airport hujaswali, ukapata simu, basi sawa, mimi sitoenda tena, nitarudi kesho, nitakwenda ndege ya kesho, sitokwenda tena. Uko airport wewe, wafaa kukusuru? Ha? Kwa nini ufai? Kwa sababu ushavunda nia ya safari. Kadhalika umeondoka na gari wenda zako Nairobi, ukasema mimi nikipita Mariakani pale nitaingia kabisa ni swali. Hujafika Mariakani, wapigiwa simu, bwana huna haja ya kuondoka, ule mzigo tutakuletea hoko hoko Mombasa. Hufai kukusuru. Kwa sababu gani? Hakuna tena safari. Au umefika Mariakani, mimi sisafiri tena bwana, basi basi sendi tena. Ukampigia simu mathalan mke wako, mke wangu mimi sendi tena safari nini? Ah, basi tunajiona thakili, fadhali nirudi. Haya, hujarudi, si uko Mariakani, hujarudi. Kisha ukasema ah, bwana hizi fikra, afadhali mimi nifanye nini? Afadhali nifanye nini? Nende. Tutakwambia safari yaanza sasa, kwa sababu ulipovunja nia ni umehesabiwa kama wewe huko huna nini. Kwa hiyo ukitia nia huwezi tena kukusuru pale pale Mariakani, lazima mwanzo ufanye nini? Kwa hiyo safari yako tuhesabu wewe kuanza starting point yako sasa ni wapi? Mariakani, si Amerikani. Mariakani ni hapa kwenye kitindo cha ng'ombe, usione Marekani, Mariakani hapo. Tumefahamu? Ambao wewe ulikuwa pale Mariakani waweza kukusuru, lakini ulipokuwa una nia ya kufanya nini? To be continue, sio? Ulikuwa waendelea na safari, lakini ile safari ukaiban, ukaivunda. Kisha baada ya kuivunda ukajenga tena nia upya kwamba ah, afadhali, lakini uliivunda hukuivunda. Sasa ulipoivunda kisha ukijenga nia, twakwambia ile ndo starting point yako. Ulipokuwa Mombasa, wafaa kukusuru ndani ya Mombasa mpaka utoke nje. Kwa hiyo na wewe ulipoanza tena nia upya kwamba mimi sasa naazimia tena kwenda mbele, tuanza toka Mariakani ndo uanze kufanya nini? Kukusuru. Imefahamika vizuri hapa? Vizuri, imefahamika. Wengi ukosea. Wajua kwa nini ile nia ikabatilika kabisa? Nimekwambia kwa udhaifu kwamba hili jambo ni ruhusa, na ruhusa latakiwa uwe na 100%. Yani wewe wajua kwamba mimi ni msafiri, mimi ni kadhaa, mimi naibaki hapa. La ukawa wewe umeenda mahala tukakuuliza utakaa siku ngapi? Ah, sijajua. Hufai kukusuru, hufai mpaka ujijue kwamba wewe utakaa siku ngapi, ili tukwambie wewe ni msafiri au wewe si msafiri. Tumefahamiana vizuri hapa? Kadhalika lazima niyatul qasr, wakati ukihirimia nia katika swala, sisi husema an-niyatu qasdu shay muqtarinan bi fi'lihi wa mahalluha alqalb wa talaffudhu biha sunna. Watu wengi hukwambia jamanini, hili neno la kusema talaffudhu sunna ni makosa. Sawa, nakubaliana na wewe wataka kusema ni makosa, lakini suala liko hapa. Anayesema nawaitu usali, swala yake yavundika, yuwapata madhambi? Hapati madhambi. Ni kusaidia kuwa na confidence kwamba lile nilonuilia hata kulisema nimefanya nini, nimelisema. Na ndio kaona Waswahili saa ingine wewe utasema neno akwambie kitambo wewe ilikuwa nia yako si mzuri, au sio? Kwamba kule kusema ni kuhakikisha ile nini nia. Tena kitambo mimi ninalo moyoni nitaka kukwambia.
Kwa hiyo ulikuwa una nia lakini hutaki kufanya nini? Lakini ulipotamka umedhihirisha ile nini? Nia yako. Sasa pale unaposwali si lazima, nifahamu vizuri, si lazima kusema kasran, lakini ni lazima ndani ya moyo wako iwe wewe wakusudia kufupiliza zile swala. Sasa pale unaposema ukasema usalli fardhu salati dhuhri rak'ataini qasran lillahi ta'ala Allahu akbar, utakuwa na shaka hapo? Hata ukasema Kiswahili yafaa, mtu akasema naswali raka mbili kwa kukusuru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Allahu akbar, sawa. Narudia tena, si lazima kusema, lakini ni lazima haya niliyoyasema yawe ndani ya nini? Ya moyo wako. Yaani iwe malengo wewe pale unaposwali, lengo lako ni kuswalia dhuhuri raka nne kumfuata imamu kwa kukusuru. Sasa pale usemapo ya kusahilishia, pale usemapo ni kujisahilishia kwamba na kujihakikishia kwamba mimi nakusuru. Lao mtu akaja akaswali tu, tumezoea kawaida hatukusuru, Allahu akbar, ameshafunga swala, mi nimetia nia ya kukusuru, sikutia, utatimiza, utatimiza. Huwezi kuitia ndani baada ya kuwa wewe umeshafanya nini? Ushafunga swala, huwezi, haikubaliki. Nia haifai kutanguliwa, nia lazima ifanye nini? Itangulie. Kwa hiyo ukisahau, lakini mimi kweli ninatia nia ya kukusuru au sikutia, usikusuru. Shati uwe una hakika kwamba wewe wakati wa kufunga swala ulikuwa umetia nia kwamba wewe lengo lako ni la kukusuru. Lao ulikuwa huna nia hiyo, hutofaa kukusuru. Tumefahamu vizuri hapo? Nia ya kukusuru lazima mwanzo wa swala. Nia ya kujumuisha, kukombaini zile swala mbili ambayo ni mlango baada ya hapa tutaelezea, lazima ndani ya swala. Kadhalika ataharruzu amma yunafi niyat alqasri fi dawami sala. Unaposema mimi nakusuru, maana yake mimi ni kinyume cha kukamilisha swala. Unaposema mimi nataka kukusuru, maana yake ni kinyume kwamba mimi sitaki kuswali raka ngapi? Nne, au sio? Sasa lazima uepukane na jambo ambalo kwamba laonesha hakika kuwa wewe wataka kukusuru. Kama ewa, usitie nia kukamilisha. Usiseme mathalan, useme naswali adhuhuri raka nne kwa kukusuru. Hela nne nkukusuru? Ilikuwa kama nkukamilisha ungesemanga. Maana ule mmoja siku moja alikuwa adaiwa, akamuona yule jamaa anayemdai siku hiyo, akamfuata mpaka msikitini, akakaa pembeni mwake, maanake utanikimbia wapi leo? Walipomaliza kuswalia dhuhuri, yule jamaa aliinuka, usalli lillahi ta'ala mi'at raka. Huyu swali raka 100 atamaliza yeo. Basi ule jamaa naye aliinuka nyuma yake akasema, uswali mpaka asubuhi, maana mimi niko na wewe leo hapa. Siwe raka 100 mimi mpaka asubuhi hapa. Na hapa kuna masala muhimu nataka nielezee. Saa ingine wewe waweza kuwa wadaiwa na miskini, huna uwezo wa kulipa lile deni. Kweli huna uwezo, sio wewe huna uwezo, wadaiwa, usimwambie akudaiwa samahani, sina uwezo, na wewe hutoki katika maskani ya Mongoka, wewe mrongo. Huyu afaa ukimwona amevua viatu msikitini, tukua ukaziuze, akiweka skuta toa tairi ukauze, mkatiane kidogo kidogo mpaka ukamilishe. Manake anao uwezo lakini hakulipi. Mtu anao uwezo lakini hataki, wamuona afanya mambo ya kistarehe starehe, lakini la kweli mtu hana uwezo. Sharia ya Kiislamu, sikiza vizuri, kukopesha ni khiari yako, lakini kulipwa ni khiari ya yule unaye mdai. Ila akiwa ana uwezo aweza kukulipa, hakulipi tu, usibabaike. Ye kila akikaa yuwapata madhambi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, matlul ghaniyi dhulmun, kuchelewesha kulipa kwa anayeweza ni dhulma. Yoyote ambaye adaiwa ana uwezo wa kulipa Halipi, yuandikiwa amemdhulumu yule alokukopesha. Na yoyote alokopeshwa hana uwezo wa kulipa, yule alokopesha hafai kumshtaki. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, ikiwa hana uwezo lazima umsubiri mpaka awe na uwezo, lazima, si khiari yako. Na ndio jambo moja katika yale mambo ambayo kwamba sunna hushinda faradhi thawabu. Kawaida faradhi ina thawabu kushinda, hii ni kawaida. Kila faradhi thawabu zake ni nyingi kushinda sunna, ila kuna sunna nyingine thawabu zake ni nyingi kuliko faradhi. Moja ni hini, ipi hiyo? Kumsamehe. Kumsamehe unayemdai ni sunna. Kumsamehe unayemdai si lazima, lakini kumsubiria unayemdai ni nini? Lazima. Muko na mimi? Narudia tena, kumsamehe, wewe wanidai mimi, wewe wanidai mimi, na mimi sina uwezo, inshallah Mungu asinijalie kuyakopesha. Wewe wanidai mimi, sawa Hashim? Mimi sina uwezo. Kunisamehe ni sunna. Ukinisamehe utakuwa umefanya jambo. Kunisubiri mpaka niwe na uwezo wa kukulipa ni lazima. Tumefahamu hapa? Sasa huyu akinisamehe atakuwa amefanya nini? Huyu akinisamehe amefanya nini? Sunna. Huyu akinisubiri amefanya nini? Lakini kule kunisamehe thawabu zake ni nyingi kuliko kule kunisubiri. Tuko hapa? Kama mia mtu mmekusamehe, sio mtu mpaka umekwisha la kuisha, pengine kufa lomuua ni lile deni lako. Pressure kila siku akifikiria fulani anidai fulani, akisha yakifa tena babenu miskini alikuwa namdai, lakini namsamehe lillahi taala. Ungemsamehe hai ngine miskini, hali ngumu, wametukua deni kwa dhiki, sio kwenda kutukua deni mataka kununua kiwanda tena la riba, nasallallahu salama wa afia, wateliwa sokote. Sasa hii ni sunna, lakini thawabu zake imeshinda faradhi. Mfano wa pili nikupe, kukiadhiniwa, maana wakati umefanya nini? Hey, yeo lunch ya yeo ilikuwa ngumu. Kukiadhiniwa maana wakati umefanya nini? Wakati wa nini? Wa swala. Kwa hiyo wewe watakiwa ufanye nini? Watakiwa ufanye nini? Uswali. Sema ni swali. Watakiwa ufanye nini? Uswali. Kabla ya kuswali watakiwa uwe na nini? Udhu. Kwa hiyo kutawadha imekuwa nini? Lazima. Imekuwa lazima wakati gani kutawadha? Baada ya, yani nena baada ya kuadhiniwa. Sasa mathalan sasa hivi umeshaswali magharibi, twangojea sasa swala itakayokufika swala gani? Lazima mimi nikatawadhe kwamba kuna isha huko? Haiyaingia wakati wake ni lazima. Lakini ikiadhiniwa isha lazima nitawadhe. Kwa nini lazima nitawadhe? Kwa sababu lazima nifanye nini? Nswali, na siwezi kuswali bila ya nini? Kwa hiyo kutawadha baada ya kuingia wakati ni nini? Lazima. Kutawadha kabla ya wakati ni nini? Lakini thawabu zake nyingi kushinda thawabu za kule. Hivi wewe sasa hivi ukawa nia yako umekaa hapa msikitini, umekaa hapo mswala wako, wasubiri isha na udhu wako, waandikiwa thawabu wewe waswali mpaka unaposwali. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema antum fi sala man tadhartumus sala, nyinyi mwandikiwa thawabu za swala maadamu mwasubiri kuswali. Usione ujinga pale wewe kwenda msikitini mapema ukasema wale wakiadhini wanachukua time mpaka kuswali. Hey, kile kipindi cha robo saa cha nusu saa unachokaa ukasubiri swala, wewe ukitia nia kungojea swala waandikiwa, wallahi waandikiwa thawabu za kuwa wewe waswali na wewe ukaa tu. Kaa tu msikitini, pengine umekaa na usikiza na darasa, lakini waandikiwa thawabu na waswali. Antum fi sala man tadhartumus sala, nyinyi mwandikiwa thawabu za swala maadamu mumekaa mwasubiri nini? Swala. Sasa turudi kwenye yale masala nitaka kuelezea mimi.
Wewe wadaiwa huna uwezo, wajua mimi nikienda msikitini jamaa ataniletea polisi, jamaa atafanya nini? Sasa na wewe wataka kwenda kuswali jamaa, kwa sababu haifai mtu kuata swala ya jamaa, tutakwambia hunu ni udhuru, usende msikitini, usende ukaenda ukashikwa ukatiwa ndani bure, swali nyumbani. Haya, kuna swala ya Ijumaa pia swali nyumbani, lakini isiwe utakaa nyumbani kwa ajili ya swala tu, lakini saa 10 watoka kwenda zako Leta House. Tutakuuliza wewe watoka kwa lipi? Mimi sitoki bwana, yule jamaa yeye anisotea mimi basi. Lakini saa 10 unajua siwezi tena, si wajua nyumbani tena saa 10 hakuketiki bwana, nataka kidogo kaenda ukatanafasi. Tanafasi hapo hapo nyumbani. Kwani ukikaa nyumbani nani akushika upua usitoe pumzi? Itikadi tu mbovu. Itikadi. Mimi sijui kwa nini mtu huwa hapendi aketi nyumbani aseme hebu kwa wiki siku 3 nde siku 4 ndani mimi nikae mimi na wife tu. Kwa nini wewe usichoke na wale marafiki uchoke na mke wako? Kwa nini wewe marafiki? Yaani marafiki ni wale wale kila siku kutana wale na hachoki, hakuna sema nachoka salala mwezi mzima watu ni hawa hawa. Leo badala ya kwenda Leta House nitakwenda kukaa maskani ya watu wengine niwasikilize. Kesho kule kule shetani tu. Sema ati kukaa na wife saa zote, mbadilishe yo, muangalie sura nyingine, kesho muone sura nyingine, kesho muone sura nyingine, basi utazoea. Siku moja toka, siku moja ndani ya nyumba, siku moja toka, siku moja ndani ya nyumba, namna hiyo. Sasa ikiwa wewe waona ukitoka au huna kitambulisho, ukitoka kwenda msikitini na polisi wameona ndio kata hii ni sasa, uzengea kila soko na kitambulisho, badala hana mpeni, hana tupewe senti. Sasa mimi sina kitambulisho nikupe na senti, sasa mimi sipati kazi, maana kwa mimi sina. Basi tutakwambia la, sharia huna kitambulisho, keti ndani ya nyumba kama mwana mwali wakae, usitoke, ngojea upate kitambulisho, usende ukafungwa ati ili baba nkiswali msikitini hatari. Usiwe na hatari, keti nyumbani. Haya ni masala mmetaka kuyabainisha. Kadhalika katika sharuti za kukusuru, an la yaktadia bimutimmin walau fi juz'in min salatihi. Hewa. Kuna watu sijui hii swala huiswali vipi. Ye amekuja swala ya Isha, ye alikuwa amekuja zake aswali msikitini raka 2 au raka 4. Ye alikuwa aruhusiwa kuswali raka ngapi? Si ni msafiri? Lakini amekuja msikitini akamwona akaswali na imamu raka 2, kisha akapiga salamu akaenda zake, akasema mbili, mimi zangu mbili tu. Haisihi. Kwa nini? Kwa sababu wewe umemfuata mtu ambaye kwamba yeye yuwaswali raka ngapi? Haifai hata ukamfuata Allahu Akbar. Ukifunga swala jamaa mwenzako akwambia bwana yule yuwaswali 4, ukavunda ile swala. Si umevunda? Maadamu uliweza kumfuata hata katika a second, lazima uvunda mara 10. Kila ukiswali sasa lazima uswali ngapi kwenye swala ile? Tufahamiane hapa. Mimi nimekuja msikitini, mmemkuta imamu yaswalisha, Allah, mimi nataka kusuru, Allahu Akbar. Mimi kwa fikira yangu huyu ataswali raka ngapi? 2. Jamaa akakwambia hawa hawaswali 2, hao swali 4. Mimi nikavunda ile swala. Wenyewe tuna haraka bwana, atakuswalisha 4. Lazima sasa uswali 4. Huna budi, kwa sababu ushawahi kumfuata mwenye kuswali ngapi? Sasa kuna wengine ni hayo, huswali na imamu, imamu aketi ile tahiyatu ya kwanza akiinuka Allahu Akbar, assalamu alaikum wa rahmat, tena kwa khushu, yuona ametekeleza ibada kisawasawa. Mbia pumbavu wahid, lazima kamilisha. Au wengine husubiri imamu akiwa kwenye tahiyatu na endo sasa akaanza kumfuata, ajua imamu bado raka ngapi na yeye zake ni ngapi? Khalas, ngoma draw. Mwambia si draw, umefungwa 2 wewe bila. Lazima baada yake ukamilishe ngapi? Tumefahamu? Kwa hiyo haifai. Haya, nikupe mfano mwingine. Tumekuja sisi wasafiri bana, sisi tutataka kukusuru, turuhusuni sisi ni hata mimi waswalishe nyinyi, kisha mtakamilisha. Sisi tutaswali 2, nyinyi mtaswali 4, si sawa? Wanaokamilisha wafaa kuwafuata wanaofanya nini? Kukusuru.
Lakini wenye kukusuru hawafai. Sio hayafai kwamba swala haisihi. Swala itasihi, lakini hawatofaa kufanya nini? Kuswali mbili. Tufahamiane, nikisema haifai si maana swala haisihi. Haifai kuswali raka mbili, lakini wafaa kumfuata na wewe ikiwa utakamilisha. Sasa ameingia imamu ni msafiri, ataka kuswalisha raka ngapi? Mbili. Kwa bahati ule imamu ndani ya swala raka kwanza, raka pili, ile akirukuu Allahu akina masikia. Tumefahamu hapa maana fiu, ngoma imeachia, ametokwa na riahi. Akitokwa na riahi imamu atafanya nini? Hamuyui nyinyi? Ataendelea kiwa kama ana spare ya udhu ataendelea nao. Maanake Juha siku moja aliswalisha, akaswalisha. Wajua ni misikiti mingine mashallah, mikrofoni kila mahala, kitu chikamtoka kikalia kwenye mikrofoni. Juha vile vile akaendelea vile vile. Akipiga salamu jamaa akamwambia, Juha vipi wewe umetokwa na udhu? Akamwambia mimi kawaida utaadha mara mbili, ukivundika wa kwanza wana spare mwingine. Sasa imamu amevundikiwa na udhu, sisi tumemfuata imamu kwa sababu hiyo swali raka ngapi? Sasa imamu akivundikiwa na udhu, akaingia imamu mwingine. Imamu mwingine akiingia, kawaida wewe una khiari, ukitaka mfuate, usipotaka endelea. Mimi kamfuata, kumbe lile nilofuata tumekaa tahiyatu, mara msikia mtu Allahu akbar. Hakuna cha imekula kwenu hiyo, lazima mkamilishe. Kwa nini? Kwa sababu mushawahi kumfuata ambaye kwamba yeye yuaswali raka ngapi? Nne. Tumefahamu hapa? Nirudie tena. Naam. Imamu msafiri alikuwa aliwaswalisha raka mbili, hakumaliza, akaingia mwingine. Ule alioingia sisi hatukujua, tumeona na huyu ngoma ni ile ile ya raka ngapi, lakini alipoketi tahiyatu akafanya nini? Aliposimama imetubainisha kwamba huyu hakusuru, huyu yafanya nini? Yakamilisha. Na wewe umeshawahi kufanya nini? Kumfuata. Kwa hiyo na wewe bismillah, inuka umfuate. Na nataka ifahamike kitu kimoja, ati yao ni ya kukusuru afaa kukamilisha, ati yao ni ya kukamilisha hafai. Shati ifahamike, useme lakini ustadhi si nia yake ya kukusuru. Haina neno, haina neno, haina neno kwamba wewe umetia nia ya kukusuru ukaswali raka nne. Mimi nimetia nia ya kukusuru, lakini kisha fadhali swali raka nne, swali. Hatakwambia haifai umenena raka mbili. Ati yao ni ya raka mbili afaa kuswali ngapi? Lakini ati yao nne hafai kuswali ngapi? Mbili. Tumefahamu hapa vizuri? Sasa wewe ukimfuata walau juz'an min salatihi, hata sehemu ndogo, mumefunga swala tu Allahu akbar, na wewe Allahu akbar. Wewe maana kufunga swala wamfuata yeye, humfuati? Namfuata. Ikikubainikia tu baada ya kufunga swala kwamba yeye yuwaswali raka nne, na wewe lazima ufanye nini? Uswali raka ngapi? Nne. Tuko na hapa, kuna masala itabidi nielezee. Haya masala ya imamu ameswali swala ikamharibikia. Imamu akiswali swala ikimharibikia, kuna option tatu. Kuna imamu kumchagua, si amevundikiwa na swala, amwambie fulani ingia wewe. Yule akishakuwa akichaguliwa na imamu, yeye huwa ni replacement ya imamu direct, kwa sababu imamu ametoka, lakini alomweka badala yake ni nani? Imamu. Maana yake ni nini? Haina haja kurinyunia. Wewe ulikuwa umetiania wamfuata huyu, hako tena, amekuwa nani sasa? Ni huyu. So ilikuwa yatakiwa, kwa sababu imamu akitoka humaanisha imeshakumalizika ile connection baina yako wewe. Maana mathalan imamu ni mimi Izudin, wewe waswali nia yako kunifuata mimi imamu ambaye ni Izudin. Mimi nikivundikiwa na swala ni kwamba hakuna tena connection between mimi na nani. Usiniambie wewe sasa mimi si mimi, mimi sasa mimi na mimi.
Si wewe wanifuata mimi? Mimi nikiharibikiwa na swala, ina maana connection baina yangu mimi na nani? Ehe, na nyinyi imeshafanya nini? Imeshakwisha. Sasa akiingia mwingine, wewe ulikuwa umepanga kumfuata yule, muko si ameingia mwingine, umepanga wewe kumfuata yule, ina maana sasa lazima tena ndani ya swala useme mimi naendelea kumfuata na huyu. Sasa lakini yule aloingia ikiwa amewekwa na imamu, nia ile ile ya kuwa ulikuwa unifuate mimi Izudini, maadamu yule amechaguliwa na Izudini, ita replace ile nia. Tumefahamu hapa vizuri? Lakini sasa mimi nimeona haya, riahi imenitoka tena kwa sauti, manake ikinitoka kwa siri, yoyote akivundikiwa na swala ndani, akivundikiwa na udhu ndani ya swala, asitoke kifua mbele, shika pua namna inama, ili watu waone umetokwa na nini, damu za pua. Sione na kwani kupiga shuzi ni aibu? Ah, si masala aibu, lakini jistiri. Ngoja nitakuja. Tumefahamu? Ukitokwa na riahi ndani ya swala, shika pua namna hii, kwamba huwa yeye asli sisi madhehebu yetu sisi kutokwa na damu za pua haivundi swala, lakini ile kushika kwamba wewe ile najisi ya damu umeitoa puani ukaitia, lao wewe utaswali, mashikio yako yatoka usaha, yawate itawanyike ndani ya swala, haina neno, pua itatoka damu wate. Muhimu ile damu iende sehemu ambayo kwamba ni direction yatakiwa ifanye nini, iende yo wenyewe. Lakini ukipelekea mkono, hii direction yake sasa, hii ilokuja hapa ndio ilokuharibia wewe nini swala. Tuko manake kuna wengine saa ingine uswali anajipu lile jipu likapasuka ndani ya swala, huvunda swala kuona limepasuka. Sasa kwamba jipu likipasuka swala imevundika nani? Limepasuka, umelipasua. Sijui tufahamu hapa Kiswahili, kuna kupasuka na kulipasua. Limepasuka, umelipasua, limepasuka. Hata ukaona chupi mai mai ukajua kuna jipu huku kwenye makalio, maana yake kwenye makalio ndo kwenye steak, na jipu nalo huwa limefanya vitu vya kisawa sawa, imetoka damu nyingi mpaka waona kwenye miguu, haina neno, endelea na kuswali. Masala wenye zulia msikitini, bwana watuharibia zulia letu, hilo wewe na wao. Lakini kwa wewe wafaa kuswali, wafaa, haijavunda swala, kwa sababu ile damu ilitoka ndani ya. Kama ilikuwa ni nje ya swala tungekwambia mwanzo safisha kisha ndio ufanye nini, lakini ikitoka ndani ya swala endelea nayo. Muhimu hakikisha ile najisi haikutransfer, haikuondoka katika muelekeo wake. Damu ya mashikio yatakayokitoka iende hivi, sio damu ya mashikio iende hivi. Tuko au ukinge mkono, ile kuingia mkononi sasa ndio imeharibu. Lakini wewe umefunga mikono namna hii, ile damu ya tona hapa ikakutonea mikononi, ilikuwa damu atakaitonewa ikrosi kwa nyuma, ni mahala pake pa kutona, yaitwa mahallu takadhuf, yani sehemu ile ya kudondokea, itadondokea hapa mikono, haina neno. Usipeleke we mwenyewe mikono kuigusa. Sasa sisi tumebatilisha swala kwa sababu ya wewe ulitukua mkono ukaweka wapi? Puani. Kumbe wewe hata hutokwi na damu, umetokwa na riahi ukatoka. Mimi nimetoka kwenye swala sikuchagua, nimeata kinyang'anyiro, atakaye ule pendao mambo ya kizibula ataingia haraka haraka. Sasa akiingia, ukitaka kumfuata ni lazima urinyu nini? Lazima urinyu nini? Nia. Hii ni option ya kwanza. Option ya pili ni maamuma wao wenyewe wamshirie fulani, ingia. Option ya kwanza ni imamu achague. Option ya pili maamuma wao wenyewe wafanye nini? Hata kwa ishara, ingia. Option ya tatu ni imamu aache kinyang'anyiro, sija kawa maamuma wote wakakimbilia wakaingia kibulani. Sasa hapo itakuwa kazi. Sasa nitakalo kulielezea one option, option moja tu, khiyar alwahid ambayo kwamba wewe hutaki kurinyunia ni wakati imamu yeye ndo ameselect nani, amemtagua imamu ambaye atakuwa ni replacement yako wewe. Tumefahamu hapo? Lakini akiingia mwingine, nina maana kama hatukwambii funga tena swala, fahamu vizuri, twakwambia renew nini, nia ya kufuata nani, Imamu. Yani husemi namfuata huyu sasa, wasema naswali hali ya kuwa mimi ni maamuma, kwa sababu imamu alipotoka ndani ya swala haiwezi kuwa swala ya jamaa bila imamu. Iko swala ya jamaa bila imamu? Sasa imamu ametoka, kuna jamaa tena? Ha? Kuna jamaa tena? Kwa hiyo ni jamaa imekatika, ikukatika. Kwa hiyo akiingia mwingine kwamba maana tutataka tena tuendeleze nini? Jamaa. Tuko tumefahamu hapa. Kwa mtazamo huu waweza kuwa wewe waswali peke yako, umefunga swala peke yako, Allahu akbar. Akaja mtu badala alikuwa yeye akufuata, akasema mimi simfuati huyu, akaja akafunga swala pembeni mwako na yeye kivyake, Allahu akbar. Wewe na yeye alofunga swala mbele nani? Wewe na yeye alofunga swala mbele nani? Ehe, usiniambie wewe, sikukuuliza mimi, nakuuliza wewe na yeye alofunga swala mbele nani? Ewa. Sasa ilikuwa atakiwa nani amfuate mwenzake? Yeye akufuate wewe, hakukufuata. Je, wewe wafaa kumfuata yeye na wewe umeingia mbele? Naam, wafaa. Sasa mimi sitofanya ujeuri, wewe hutaki kunifuata, mimi nitakufuata mimi. Upo? Takuwa kama kiswa cha ule bwana mmoja alidai utume. Kuna bwana mmoja alidai yeye nani? Akaambiwa mtume katika miujiza yake aliuita mti ukaja, aliuambia mti njoo. Jaat lida'watihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami. Mtume aliuita mti, aliambiwa kama wewe ni mtume hebu uite ule mti. Akamwambia we mti njoo, na mti ukakokoka pale ukamjia mpaka aliyopo Mtume swalla salam, na hadithi sahihi. Sasa huyu bwana naye akasema, akaambiwa kama wewe ni mtume kweli uite ule mti. Ule jamaa, we mti njoo. Mti uko pale pale. We mti mmekwambia njoo, mti uko pale pale. Mara tatu, we mti mmekwambia njoo, mti uko pale pale. Alitoka yeye mpaka chini ya mti akasema, si mitume hatuna kibri, kiwa tumekiita kitu hakikuja hukiendea sisi. Mwambia wewe una adabu. Hati sisi mitume hatuna kibri, tumekiita kitu hakikuja tukaendea sisi. Sasa yeye hakukufuata, ilikuwa si ni yeye akufuate wewe? Yeye hakukufuata, wewe mfuate wewe. Yafaa ifai? Sema lakini mimi sijatia nia. Tia sasa nia. Nia ya kufuata waweza kuitia wakati wowote. Nikupe mfano mwingine. Umekuja hapa umefunga swala, Allahu akbar, imamu uko kwenye tahiyatu, hujakaa imamu, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, sikupata chochote. Ukamwona mtu amesimama, badilisha, silikuwa mfuata ule imamu, sasa mfuate huyu, hakuna nani. Umefahamu? Nia ya kufuata ndani ya swala waweza kuitia wakati. Sasa hawa wawili wameanza swala kuanzia mwanzo. Wewe umeswali peke yako msikitini, raka ya kwanza, raka ya pili, raka ya tatu, uko kwenye khitamuhu miski, au sio? Mekuya mtu ndo raka ya kwanza, yeye hataki kufuata, wewe fuate. Yeye uko kwenye raka ya kwanza, wewe uko raka ya tatu, hata kama wewe ni raka nne, wafaa kumfuata. Sasa mimi raka nne sinitaka kuketi tahiyatu, yeye raka ya kwanza atainuka. Una khiari mbili. Ukitoka kwenye sijida ya pili, yeye atafanya nini? Yeye atafanya nini? Wewe hufai kusimama. Sasa wewe itabidi ima utie nia ya kumkhalifu uendelee na swala yako, au msubiri pale pale, mwate ende arudi, mwambie mwenda tezi na omo maregewa, tutakuja kudirikana hapa hapa. Wenyewe wanasiasa tadirikana debeni, au sio? Ha? Au wale wenye mbaraka hakuna maji, wenye kuzungumza ukwambia tutadirikana mwambani, au sio? Tutakutana mwambani. Sasa wewe khiari ni moja katika mbili, ima msubiri pale pale au tia nia ya kumkhalifu. Nini maana nia ya kumkhalifu? Kwamba mimi simfuati tena. Husemi mimi simfuati tena, kwa nia. Wajua kama kwamba wewe wafaa kumfuata na wewe wafaa kuto. Mathalan umekuja msikitini, imamu Allahu akbar, amesoma bismillahir rahmanir rahim walallalin amin.
Ameanza bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim dhalika alkitabu la, mara usikia sayaqulu sufaha, juzu ya pili hushuka tu huyo. Huyu vipi leo? Hakuna hacha vipi leo. Tia nia kumkhalifu. Haimaanishi wewe ukisema mimi namfuata huyu hufai tena kufanya nini? Kumkhalifu. Tumefahamu? Wafaa kumfuata na wafaa kufanya nini? Kumkhalifu. Na waweza ukamkhalifu kisha ukamfuata, ukamkhalifu manake kivipi sasa? Ehe. Si umemsikia usoma kwa urefu ile akirukuu, akisujudu, akiinuka. Wewe kwenye sijida ya pili ukatiania kumkhalifu, ukavuta sijida, ukamwata endre. Saya tilka rusulu, mwambie mpaka ukisikia la yukallifu Allahu nafsan, ukainuka. Si umetiania kumkhalifu kwenye sijida? Ukiinuka ukasema sasa yao atarukuu, ukatiania kufanya nini? Kumfuata. Hakuna neno. Ukimfuata wapata thawabu za jamaa, ukimkhalifu ile mashine ya kuandika thawabu za jamaa yajifunga digital. Umefahamu ha? Tumefahamu hapa jamanini? Sio kama ule bwana teja alikuwa amealikwa mahala kufuturu. Sasa akaya msikiti fulani akanena hapa karibu na pale nilipoalikwa, akatawadha uzuri, imamu usoma Fatiha. Basi imamu akimaliza walallalin, teja huitikia kwa nguvu amin, ayuha ndio kupiga msosi. Ule bwana akimaliza akaanza bismillahir rahmanir rahim Yasin. Teja akasema Yasin huyu ndo ameanza hapa mpaka imaliza hapo, sio watu watakuwa maliza kula. Teja akaamua kumkhalifu. Ule bwana akisikilia ala siratin mustaqim tanzil al-aziz ar-rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun. Allahu akbar. Teja limtoka, oye, mambo ya kutishana maisha kwenye swala yasiweko. Maana unifanyia dhihaka ndani ya swala namna hiyo, wewe umenitishia, mnaona Yasini utakushuka na yoyote la. Na haitakiwi pia mtu akiswalisha watu asirefushe namna hiyo. Kwa hiyo hapa tumefahamu kwamba kama namna umeweza kuweza kumfuata, waweza kutia nia ya nini, ila huwezi jambo moya, huwezi kufanya uyatakayo wewe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia maadamu uko kwenye nia ya kumfuata Mtume atuambia innama ju'ila al-imamu liyutamma, imamu amewekwa afuatwe. Fa idha rakaa farka'u, akirukuu na nyinyi fanyeni nini? Haimaanishi imamu akirukuu na wewe moja kwa moja urukuu, lakini imamu akirukuu itakiwalo na wewe urukuu. Ila kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia ni batiul qiraa. Nini maana batiul qiraa? Yani kusoma kwao very slowly. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ndivyo tabia yao. Kama kuna watu zinangonangu, mashallah, maneno 10 za kupa kwa taratibu, hela unafanya kama kinu cha tambi, hukupa maneno 10 kwa pamoja. Sasa saa nyingine umpate na imamu saa robo, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Huyo hata arrahmanir rahim yasikilia. Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad ahad, Allahu akbar. Huyo hata arrahmanir rahim. Sasa aruku asome Fatiha, kwa sababu nyinyi mwatuambia kwamba Mtume amesema innama ju'ila al-imamu liyutamma, imamu amewekwa afuatwe. Fa idha rakaa, akirukuu na nyinyi rukuni, wala tarkau hata yarkaa al-imam, musirukuu mpaka imamu arukuu. Tuliahidi sisi kwamba inshallah tutakuja kuonesha haswa swala namna yatakayoswaliwe, ni wakati gani imamu akirukuu na wewe atakao uanze kurukuu. Tuliahidi na mambo yako karibu inshallah. Tulikuwa tusubiri kamera ya pili kwa sababu lazima kuwe na kamera kuonesha upande hunu na upande hunu. Bado kuna kidogo tu lens imeleta ikhtilafu, lakini inshallah karibuni inshallah tuombe Mwenyezi Mungu inshallah Ya tutakuja kuifanyisha hapa hapa msikitini, tuoneshe hapa imamu afanye hivi afanye hivi. Sasa huyu imamu alosoma namna hii akarukuu, maamuma ni hoyo miskini yongo yongofu tena na nyoka nyoka yule yongo mwenye hana haraka. Sasa arukuu asome Fatiha, tutamwambia la, endelea na Fatiha yako slowly slowly, lakini hakikisha kabla imamu hayatoka kwenye sijida ya pili, angalau na wewe umefanya nini? Umerukuu. Manake asikupite kwa nguzo tatu. Asikupite kwa nguzo ngapi? Zipi hizo nguzo tatu? Imamu amerukuu, sawa? Wewe umefanya nini? Ningependa watu wawili nioneshe mfano, wakiwa wataitolea watu wawili nioneshe mfano. Musiche, ni kufundishana. Haya, mmoja huyu amejitolea, wa pili wewe. Ha, wewe atakaye imamu atakaye maamuma hando au basi uve kando imamu, lakini niangalia mimi sana. Haya, we kuwa ni kuonesha tu, sijakwambia we uwe imamu ndo ukanena ustadhi pia ninaambia mimi niwe imamu. Haya, ule mwenye video amenena ataka aone video. Mbaraka na wewe ndo basi hapa waone, kama wataona. Huyu imamu akirukuu, kwanza wayua masala tuelezayo, nshati uyafahamu masala tuelezayo ni masala gani? Kwamba akirukuu na wewe hujamaliza kusoma nini? Hujamaliza kusoma suratul Fatiha, sawa? Sasa wewe hujamaliza kusoma suratul Fatiha, huyu akirukuu wewe usifanye nini? Usirukuu, sawa? Wewe endelea kufanya nini? Lakini hakikisha kabla hajatoka kwenye sijida ya pili wewe ufanye nini? Uwe umefanya nini? Umerukuu. Haya, twende imamu, maliza Fatiha, maliza kul wallahu lam yalid, harukuu. Wewe endelea kusoma Fatiha, si lazima usome, lakini uko kwenye kusoma Fatiha. Haya, itadili. Kwa hiyo imamu amempita kwa nguzo ngapi? Ngoja ngoja, la taratibu na wewe imamu. Amempita kwa nguzo ngapi? Moja. Amerukuu akaitadili. Kuitadili ni nguzo, lakini hatuhesabu kwa sababu ni short nguzo. Nguzo kuna aina mbili, kuna ndefu na fupi. Nguzo fupi ni kuitadili na kuketi baina sijida mbili, zile ni nguzo fupi, hazihesabiwi. Kwa hiyo si tuhesabu amepitwa na nguzo ngapi? Haya, twende kusujudu. Sujudu, imamu amekwenda kusujudu, huyu bado kufanya nini? Bakia hapo hapo kwenye sijida imamu mpaka tukwambie wewe, ingawa ni imamu lakini imamu wako mimi hapa ndo nikupekesha hao. Imamu hapa amefanya nini? Haya, inuka imamu kwenye uketi julusu baina sidateni. Imamu amempita kwa nguzo ngapi? Mbili. Tumesema hii ya kukaa baina sijidateni hatufanyi nini? Hatuhesabu. Haya, imamu sujudi nguzo ya pili. Haya, sisi tutakuuliza wewe maamuma, umemaliza Fatiha bado? Lakini ukiwa kwenye swala usijibu, yani wewe mwenyewe uwe hujamaliza. Sasa ikiwa huyu wewe hufai kurukuu mpaka umalize nini? Mpaka umalize nini? Fatiha. Sasa huyu akiinuka hapa, akiinuka, haya imamu inuka, insida ngapi hiyo? Ya pili. Huyu bado tuko bwana, ehe. Ameinuka bado, huyu uko kwenye iyyaka naabudu. Afanye nini? Mwambie ile rakaa ameikosa, endelea hini sasa, fanya bidii ngao umalize. Tumefahamu hapa? Kwa hiyo ile rakaa ya kwanza ameshafanya nini? Ameikosa. Kwa hiyo rakaa yake sasa tunayohesabu ni hini, sasa amfuate imamu hii. Sasa wewe hela engeza mwendo. Waziwe zile mashini za kufanya mazoezi za kwenda mbio, zile mashini mtu utembea pale pale nyumbani, mwaziwa lilitukuliwa kobe likawekwa, ikaongezwa spidi, kumbe henda mbio watendekeza tu. Ilipoongezewa na kobe. Sasa wewe ukiketi tena iyyaka na imamu amekwenda amemaliza amerudi, we bado tu ghairi. Tutakwambia raka ya pili umeikosa, raka yako sasa ni hiyo namna hiyo hiyo. Aweza imamu akamaliza raka nne, we bado uko kwenye Wala Allah. Umenifa. Lakini tumekupa advantage mpaka nguzo ngapi? Tumefahamu vizuri hapa jamanini, tumefahamu vizuri. Haya, lakini huyu ni gani? Huyu ni maamuma gani? Ni maamuma alokuja akaanza swala na nani? Na imamu. Sasa keti wewe maamuma. Keti maamuma. Ewa. Besi maamuma sasa. Huyu jamaa yuwaswali tu. Sawa? Hainuka. Wataka kumfuata huyu utafanya nini? Utafunga swala tu. Humgusi? Tuoneshe. Hebu utagusa mkono, utamgusa mkono gani? We ndo umeingia kutoka nje. Haya, huyu uswali, we umeingia. Hii umeona amemgusa? Sasa kuna wengine ukimgusa na yeye kuonesha. Sasa yeye amekuonesha. Kuna watu hukupa ishara kwamba maana yake ni nini? Mfuate hivyo hivyo. Mwambie nyankurete usikuati. Je, akikwambia hivi hufai kumfuata? Ha? Wafaa. Wafaa, kufaa wafaa, lakini na yeye ana maana kukwambia mimi usifanye nini? Kwa sababu pengine huyu haswali faradhi, yuwaswali, akiswali sunna ukimfuata swala imeswihi, lakini huna thawabu za jamaa. Tumefahamu? Yule akwambia usinifuate si maana kwamba mimi sina udhu. Mimi hata ukanifuata hutopata thawabu za, kwa sababu moja katika sababu za kupata jamaa ni kuwa imamu awe waswali faradhi na wewe waswali, lakini imamu ukiwa waswali sunna na wewe waswali faradhi, kumfuata yafaa, lakini utakuwa umefanya good for nothing. Yani wewe umefanya jambo ambalo kwamba halina faida. Swala imeswihi, lakini umepata zile thawabu alosema Mtume 27 daraja, daraja 27 utazipata? Na si daraja 27, kwa sababu hadithi imesema salatul jamaa tafdhulu, huzidi. Ni ngapi? Hazikutajwa ni ngapi. Tafdhulu ndio riwaya iliyokuya, huzidi. Mtu akikwambia nitakupa zaidi ya milioni 4, amekwambia milioni ngapi? Akikupa milioni 100, usema wewe umeniambia milioni 4, zaidi ya milioni 4, kwani 100 si zaidi huko? Kwa hiyo Mtume ametumia kilima huzidi. Ni ngapi? Hazikutajwa. Sio ukasema tu 27 tu. 27 ni wewe fikra yako, lakini Mtume hakusema ni 27. Sasa huyu tumefahamu ule mfano wa kwanza. Haya, mfano wa pili wende imamu swali. Hawe ingia sasa. Meingia huyu. Ehe. Haya. Umeona sasa huyu amekuja, tutakuuliza wewe maamuma. Kwa sababu huyu imamu haswalishi kwa kufanya nini? Kwa kusoma. Yuwaswalisha swala ya nini? Ya siri. Je, wewe imamuma wajua huyu atarukuu saa ngapi? Kila maamuma ajiulize, wajua huyu atarukuu saa ngapi? Hajui. Kwa hiyo maadamu hujui, yule akifunga swala direct Allahu Akbar ni moja kwa moja litakiwalo asome nini? Hafai kuleta sile a'udhu billahi ni sunna, usilete. Allahu Akbar kabira ni sunna, usilete. Subhanakallahumma bihamdika ni sunna, usilete. Lete faradhi. Moja kwa moja ataingia direct kusoma nini? Fatiha. Ameanza bismillahir rahmanir rahim, soma wewe. Ruku. Haya, kata. Bas pale imamu ala ngoje mpaka nikwambie wewe imamu, wewe umeamua kuwa imamu, utainama mpaka kiuno kipinde hapo yo. Inama hapo hapo, umeshachoka. Umemsikia ule amesoma Fatiha, soma. Huyu amerukuu, lako wewe na wewe chap chap. Akirukuu na wewe atakiwa ukate Fatiha ufanye nini? Umeona tofauti? Umeona tofauti? Ile ya kwanza kwa sababu walianza tukamwambia endelea. Ya pili amekuja hajui imamu atarukuu saa ngapi, ameanza kusoma, imamu amefanya nini? Tukwambia kata kisomo ufanye nini? Kwa sababu kumfuata imamu ni nini? La faradhi. Sasa huyu akaendelea kusoma, imamu akainuka, yeye huko ghairil maghdhub, tutakwambia rakaa umeikosa, lakini ha imamu inuka. Huyu endelea kusoma tu yeye, tutamwambia kata kisomo sasa.
Afanye nini? Imamu nenda usujudu, lazima mfuate kwenye sijida. Hakurukuu, hana rakaa. Mtu hurukuu kwa ajili ya kupata nini? We huna rakaa, urukuu nini? Imamu ngoje hapo hapo, ila tafadhali, kuna masala tutaelezea, we hapo hapo bakia. Tumefahamu jamanini hapa? Mtu hurukuu pamoja na imamu kwa sababu ya kupata nini? Bila rukuu huwezi kupata rakaa. Sasa we huna rukuu, huna rakaa ya rukuu ya nini? Na kuna makosa sana. Haya, imamu inuka, imamu inuka, inuka, harukuu. Huyu amekuja amemkuta imamu amefanya nini? Yeye inayohitajika afanye nini? Afunge swala. Usiseme arukuu, hajafunga swala. Mwanzo atafunga swala, kisha hafunga swala. Imamu inuka. Ilikuwa yule atakafanya nini? Kuna watu rukuu, kuna watu fanya nini? Na haifai tena kufanya nini? Baada ya kuwa amehakikisha imamu ameshafanya nini? Ameshainuka. Maana ukitadili wengine pia hatofahamu. Tumefahamu hapa? Huyu amekuja amemkuta imamu uko kwenye nini? Hufai wewe kurukuu ila ukijua imamu uko kwenye nini? Lakini imamu ukiwa huna uhakika hufai kurukuu, kwa sababu mtu ya rukuu kwa ajili ya kupata imamu ashainuka. Imamu akisha kuinuka, imamu atakwenda kufanya nini? Wewe sasa huna tena kurukuu, ya imamu twende. Huyu yake kufanya nini? Asinene basi na mimi nitamsubiri hapa hapa, atapata madhambi kwa sababu ashaingia ndani ya nini? Lazima amfuate kule kule. Namfuata kazi ya bure, ndio hizo hiyo kazi ya bure. Huna rakaa, si kazi ya bure, thawabu utapata, lakini huna rakaa. Tumefahamu? Lakini lao angemkuta imamu amerukuu tu, imamu amerukuu na wewe ukaja ukarukuu, hainuka imamu. Haya, tutakupa kazi siku ya pili utoketi tena hapa karibu. Haya, rukuu imamu, hafunga swala. Imamu usinuke mpaka nikwambie. Haya, rukuu. Si umeona ngoma zimepambana? Imamu inuka. Ana wewe inuka. Yule twamuhesabu amepata rakaa, amesoma kitu. Sasa huyu hapa sasa, nisikizeni haya masala, sikizeni vizuri. Sikizeni vizuri. Yule alimkuta imamu kwenye nini? Anaye akafanya nini? Tukahesabu amepata nini? Hii ni raka ya pili. Raka ya kwanza amefanya nini? Akimaliza huyu atafanya nini? Atainuka akamilishe. Lakini wewe hufai kumfuata. Ukimfuata, si maana haifai kwamba ukimfuata swala haitosihi. Ukimfuata hutopata sema jamaa. Ukimfuata yule imamu kete, ule ameinuka, imamu ameshapiga salamu, ule adaiwa raka ngapi? Moja. Ajaye hafai kumfuata huyu. Kwa nini? Kwa sababu huyu kuna raka moja hakusoma nini? Fatiha yake alipewa na nani? Kwa hiyo yeye hawezi kumpa mtu, ye mwenyewe hana. Tuko hapa. Ukija ukiwa watu wamemaliza kuswali, afadhali umwangalie mtu amekuja, usimfuate aliyomo ndani ya swala, hujui alipata fatiha hakupata. Ikiwa alibebewa na imamu, hakupi jamaa huyu. Huyu hawezi kukupa jamaa, kwa sababu katika swala yake kuna upungufu wa kusoma nini? Lakini yeye alisamehewa kwa sababu fatiha yake anayo nani? Lakini yeye hawezi kumsambazia mwingine. Wireless yake ni moja tu. Yeye amekuwa connected na huyu, lakini hawezi kurusha. Yeye anayo ile ya kureceive, lakini hanayo ya kunini? Ha? Kwenye kizungu kurusha ni kureceive, sio? Kusend, ha? Haina kusend, haina ya kureceive peke yake. Sasa yeye amepewa fatiha na imamu, lakini yeye hawezi kumpa mtu jamaa. Tumefahamu? Tumefahamu vizuri? Tumefahamu hapa jamanini vizuri? Sawa sawa. Haya, twendeni kwenye swala ya Ijumaa. Imamu, hii tumeonyesha swala ya nini? Swala ya nini?
Sasa imamu yuko kwenye rakaa ya pili ya swala ya nini? Ijumaa. Huyu bwana amekuya, imamu rukuu. Hii swala ya Ijumaa. Haya, huyu funga swala. Tuko. Hii ni swala ya nini? Ya Ijumaa. Imamu inuka. Ule ndo amefunga swala. Huyu imamu ameshafanya nini? Ameshaitadili kwenye rukuu ya rakaa ya ngapi? Haya, yule ndo amefanya nini? Amefunga swala. Twende imamu. Ule amemfuata. Mfuate. Nenda na yeye. Ewa. Haya, imamu keti tahiyatu. Haya, wameketi tahiyatu, piga salamu imamu. Haya, maamuma utafanya nini sasa wewe? Utaswali rakaa ngapi? Ah? Ataswali rakaa ngapi? Nne. Ataswali rakaa ngapi? Nne. Sababu hakupata juma. Amepata jamaa ya juma, lakini hakupata swala ya juma. Twende tumefahamu hii. Twende nyingine. Inuka imamu. Yeo nimekwambia mimi sasa utaketi kule ukutani mwisho kule. Haya, twende rukuu sasa. Rakaa ya ngapi hiyo? Ya pili, rukuu. Umemwona amerukuu? Funga swala. Haya, rukuu na yeye. Wamekutana hawakukutana? Inuka imamu, sami Allahu liman hamida. Ehe. Twende, twende. Ha, keti tahiyatu. Meketi tahiyatu. Piga salamu. Mashallah, imamu huyu nifurahisha, ngoja imamu mpaka akamaliza, sio wale express imamu hata usiinue mikono. Ehe, sasa huyu ataswali raka ngapi? Huyu amepata nini? Amepata nini? Yoyote sasa atakayekuja akimfuata yeye na yeye amepata nini? Tuko? Sasa kuna wengine wamekuja hawakumkuta haswa imamu, wamemkuta huyu ameinuka, lakini huyu amepata raka moja pamoja na nani? Na ampata huyu raka moja na yeye atakuwa amepata juma. Twende mpaka alasiri. Ngoja. Naam. Amepata rakaa. Sisi tuangalia rakaa. Juma amelipata. Juma amelipata. Thawabu za jamani nyingine na kupata Ijumaa ni kitu. Huyu ameuliza swala zuri, lakini huyu hakupata Fatiha. Si ndio hakupata Fatiha huyu? Kuna tofauti ya kupata ile swala ameipata hakuipata. Fadhila za jamaa ni kitu. Kuna fadhila za jamaa na kusihi kule kuwa wewe umepata nini, umefanya nini? Naam. Huyu sisi hapa twahesabu kwa je, amepata swala ya Ijumaa hakupata? Fadhila za jamaa ni kitu mbali, lakini swala ya Ijumaa ameipata hakuipata? Tuko hapa. Mfano mwingine mimi nikueleze fadhila za jamaa. Umemwona yule aloketi wewe hapo ulipoketi, wewe ulipoketi. Hapo hapo, ainuka. Hapo hapo, simama hiyo hiyo mstari wako huo. Ehe. Hainuka imamu. Yule naye akanena, mimi nitakuwa huku huku mbali. Ule una mafua akichemua si akantia mafua. Akafunga swala pale pale. Umemwona ile distance iliyoko? Haya, rukuu imamu. Hana we rukuu. Yule kule kufanya vile swala husihi, lakini hapati fadhila za jamaa. Kwa sababu haitakiwi wewe na imamu muwe zaidi ya dhiraa ngapi? 3.5. Pale dhiranga. Tumeona hapa. Waambie wale waswalio pale nje na nafasi ndani huwa ni kazi ya bure. Umeona yule swala kusihi itafanya nini? Lakini kuna zile thawabu ambazo tumezizungumza za kupata fadhila ya nini? Ya jamaa. Tumeona hutakiwi muwe na distance wewe na nani? Na imamu. Tumefahamu hapa? Haketi. Sasa tumeona tofauti ya Ijumaa na nini? Yule atakaye kumfuata atapata nini? Ijumaa, kwa sababu yeye mwenyewe ashapata raka. Na ule mwingine naye akipata raka moja kwa yule mwingine naye akija naye atapata nini? Tutakuja kuelezea masala swala Ijumaa. Haketini. Asante imamu na maamuma.
Haya, tumalizie. Tuingie katika masala ya kukombaini swala, kujumuisha swala. Nafikiri masala ya kukusuru tumefahamu vizuri, au kuna suala lolote? Haya, bismillah. Ehe,
Kwa mfano
kubali mawili, ima ndoo mpaka huku au inua sauti hoko hoko.
jamaa yaswalisha safu na wewe umemwona yuwafunga sala, sasa umefika kule kutawadha, ukija ukampigia mkono, lakini hukujua kwamba yule ni msafu, ukamfuata akaswali raka tena, na wewe ukajua
Ehe, mimi nimekwambia, tumezungumza hapa kwamba alilmu bijawazi alqasri ndo nukta ya kwanza tulioianza. Wewe hufai kukusuru ila ujue kwamba mimi nafaa, huyu ninayemfuata mimi nafaa kukusuru na yeye. We mwanzo wajua kwamba wewe wafaa kukusuru na yule unayemfuata uwe wajua kwamba yeye yuwafanya nini, yuwakusuru. Ikiwa huna uhakika, unayo option moja, mimi nitakusuru ikiwa yeye atakusuru, ina maana na mimi nitatimiza ikiwa yeye. Kwa hiyo we na bahati yako, akikusuru utafaa kufanya nini? Akitimiza, lakini shati uwe wajua ametimiza, amekusuru. Kwa maana wewe umekuja umemkuta ni hayo imamu uswalisha, ukasema mimi akikusuru, kumbe yeye ni raka ya tatu. Sasa nkukusuru kwamba ameswali raka nne, wewe ukahesabu kwamba ameswali raka ngapi? Kwa hiyo ukimaliza lazima muulize imamu, ulikuwa ukusuru wewe? Si mmeona mswali raka mbili tu, wewe ulipokuja mimi nishamaliza mbili. Kwa hiyo inuka ukamilishe raka ngapi? Mbili. Nimesema ukimfuata imamu wala ama anayekamilisha walau fi juz'in min salatihi, umefunga swala tu Allahu akbar, jamaa akakwambia hoyo swali nne, akasema basi sitaki tena, nitaswali kivyangu. Lazima ukaziswali ngapi? Kwa sababu ushaanza kumfuata anayeswali ngapi? Nne. Tumefahamu hapa vizuri? Naam.
Wafaa kukusuru swala alfajiri.
Zenye huyu auliza wafaa kukusuru swala alfajiri, zenye kukusuriwa ni swala za raka nne nne. Alfajiri na magharibi haikusuriwi. Sasa na magharibi utaiswali 1.5. Zenye kukusuriwa ni swala zenye raka ngapi? Nne nne. Na ni swala za faradhi. Huwezi kusema na basi sunna kablia nitaswali mbili tu, mbili mmekusuru. Manake si kuna kablia ni nne. Manake kuna kablia nyingine ni nne. Kabla dhuhuri ni raka nne, baada dhuhuri raka nne, kabla al-asri ni raka nne, na baada al-isha raka nne. Tumefahamu? Naam. Hawapati wale waswalio pale nde, wale wazee. Wale wazee kuna masala na tuliwahi kuwaelezea, lakini sasa na wao ni udhuru kuzitia ziti kati mbala. Umefahamu? Sasa wana udhuru wale viti leo hiyo ziti, lakini sharia wataki na wayo washike foleni na watu huku, si ni udhuru, yatakiwa asli kiti wakitia katikati ya watu.
Japo msikiti
Haina neno ikiwa zile swafu zimefuatana, haina neno, hata ikafika paka Likoni. Zile swafu zikijaa, muhimu kusiwe na gapu. Masala ya kusihi husihi, hata watu wakaswali upande ule wa pili wa barabara, swala itasihi. Lakini jamaa ikiwa hakuna dharura, hakuna sababu ya msingi ya kuwa hapa na hapa kuna sababu ya msingi, hupati swala yeye. Umefahamu? Masala, naam.
Mfano katika kusuru kuna muda maalum ambao kusuru atakana usafiri moja kwa moja, ama weza kusuru kisha ukabaki pale mjini. Mfano na safiri asubuhi, ukakusuru zote swala zote.
Ndani ya mji kwanza hukusuru, lazima tumeelezea nyuma, lazima uwe umeshatoka mji na wewe umekusudia masafa ambayo kwamba yafaa kukusuriwa, lazima uwe umetoka. Uone nimepiga mfano sisi ukiwa wewe na Mariakani ukasema mpaka utoke Mariakani. Tumefahamu? Naam. Naam.
Na kama tuseme unasimamia nyumba na unatandika ile
Naam.
Unaweza kuchanganya
Kuchanganya hiyo zege?
na ile wanahitaji concrete,
Kuchanganya zege?
ile concrete ya nyumba.
Sasa mimi sijafahamu, manake sisi uko kwenye kuchanganya swala. Wewe unaambia kuchanganya concrete. Sasa kuchanganya zege. Sasa mwingine atanaweza kufahamu kuchanganya mayai na chipsi. Sasa tufahamishe kuchanganya swala, kuchanganya zege.
Ndio hiyo zege, yani Kiswahili ni concrete, yani
Sasa kuchanganya mimi mpaka sasa sija.
Wakati wa kumimina nyumba.
Ehe. Ehe.
Sasa zile swala unaweza
Sasa muona sasa sende mbali useme mimi nina kibarua leo kazi wa kumimina nyumba, tukimimina nyumba huwataka ile kazi continuously. Sasa je, naweza kutanganya swala kwa sababu huwezi kuwata ile kazi yatakaiendelee moya kwa moya? Basi si mswali moya moya, kwani mmeambia mswali jamaa? Swali ni mmoja, kwani mmoja utachukua dakika ngapi?
kufanya huwa kibarua, lazima waondoe huwa kibarua yule ashika kitu huwa atia saini
Naam. Kibarua, yani akikosekana kibarua moya kazi itaharibika ya wote.
hiyo labda hiyo.
Wajua sisi mwepesi, tuseme kweli, sisi mwepesi. Lao ingekuwa kila mtu, mimi nimewahi kutoa mfano, nimewahi kuelezea mfano kama huno. Waziri wa nchi ya Kieuropa alikwenda Arabuni, waziri wenyewe mwanamke, waziri wa nje, nafikiri kwa Wajerumani ikiwa sikukosea. Wajerumani ndio na waziri wa nje mwanamke, prime minister wao si ni mwanamke ha? Sasa alikwenda nchi ya Kiarabu kutembea. Alipokwenda waziri wa ile nchi ya Kiarabu akaenda naye kumpokea. Si kawaida amekuja waziri wa nchi ya nje atakwenda kupokewa na waziri wa nchi ya nje. Katika wale waliokwenda kumpokea kulikuwa kuna kijana ni cabinet ya ule prime minister wa ile nchi ya Kiarabu, Muislamu. Ukasalimiana watu wote kwa usalimiana, usalimiana, salimiana. Alipofika ule kijana akamfanyia mikono namna hii, kama yani mimi siwezi kukupa mkono, wewe ni mwanamke, dini yetu haituruhusu. Yule waziri wa ile nchi ya Kiarabu ambaye ni Muislamu vipi huyu bwana atuonesha madharau namna hii, watu wote wametoa mkono, mi waziri mzima nimetoa mkono, yeye asitoe mkono. Likamchoma lile basi. Lakini yule waziri hakujali na lile, lakini alinotice kwamba huyu kwani hakunipa mkono, na akajua kwamba huyu hakunipa mkono kwa sababu dini yake haimruhusu kufanya nini, kunipa mimi mkono. Yo watu hupeana mikono mume na mke, kisha wakapiga na picha, toa selfie, mmempa president mkono, mmempa mbunge mkono, basi mtakwenda na kula mboko motoni huko. Sasa wakati wamekaa kwenye kula ile cabinet yote iko ile ule jamaa, yule kijana yule hayuko. Kumbe ule waziri alimwambia usije kwenye chakula. Yule waziri wa Jerumani akanotice kwamba hayuko hapa, akauliza fulani, yule kijana yuko wapi? Mbona hayuko hapa? Akaambia yule hana heshima, nimemfukuza mimi. Akamwambia naomba uniitie. Sasa ameomba, akaitwa. Alipokuja yule waziri ambaye si Muislamu akamwambia, mimi na congratulation kwa msimamo wa dini yako. Usithamini kitu chochote kama kuthamini dini. Na lao nyinyi Waislamu sasa waambia, na lao nyinyi Waislamu mngekuwa ni mfano wa huyu, sisi dola zote leo zingekuwa zanyenyekea Waislamu. Lakini kwamba nyinyi Uislamu mmeweka ni second priority, utawala mmeweka mbele. Angalia huyu kijana hakuweza kuuza dini yake mbele ya kutaka heshima sijui ya nani wala nani. Heshima heshima, lakini dini kitu cha kwanza. Mimi nakupa congratulation, na kama utafutwa kazi niko tayari mimi nitakuandika kazi uje nchi yangu. Hii kadi yangu nakupa, nipigie mubashara. Sisi tunataka watu wenye msimamo kumweka Mola mbele kushinda kitu chochote. Hawa ndio wafaao kuwekwa kwenye kazi. Sasa bosi amekwambia hapa hakuna kuswali. Bosi, samahani, wewe na kazi yako na mimi na ibada. Lakini bosi wajua ni kibarua. Sasa Kwani kibarua ndo kikulishao au ni Mungu akulishao? Riziki wewe ipata kupitia kwa nani? Na tukua yakini, tukua yakini. Kama unavyokuwa na yakini, mimi niko mbele yako nazungumza na wewe, nakuwa na yakini na hili nikwambialo. Wallahi, hii dunia yote kuondoka ni rahisi kwa Mwenyezi Mungu kuliko Mwenyezi Mungu kukhalifu waadi wake, kuliko Mwenyezi Mungu ile promise aliyoitoa iende kinyume. Na Mungu amepromise yoyote atakaokuacha jambo lolote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, awadhahu Allahu khairan minhu fi dunya wal akhirah. Si tu yoyote, man taraka shay'an lillahi, atakayekuacha jambo lolote hakuna sababu ya kuliacha ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mungu halitaki, Mungu haliridhii. Awadhahu Allahu, Mungu humpa badali khairan minhu, bora kushinda lile aloliacha, tena si tu fi dunya wal akhirah. Na Mungu la walan yukhlifa Allahu, Mungu hawezi kukhalifu. Fanya kweli, usijaribu, lakini mimi nikiacha nitapata tena kazi nyingine. Amini, kuwa na imani kamili, kuwa na imani thabiti. Leo Waislamu wengi twaogopa, twawa na wasiwasi. Sayyidina Ali siku moja aliulizwa, Sayyidina Ali akaulizwa, kweli mja akiwa amefungiwa ndani ya nyumba, kila mahala milango imefungwa, geti kali, Mungu atawezaje kumruzuku? Akamwambia kama anavyoweza kumpelekea ajali, hawezi kufa ule? Hafi ule afungiwao kwa milango ni hufa hafi, amefikishiwa iye mauti. Basi ile ndiye Mungu anayofikisha mauti, ndio Mungu atamfikishia riziki. Sahali sahali, kama namna inavyofika. Wajua mauti na riziki ni kitu venda sambamba. Aina ma takunu yudrikukumul maut wa aina ma takunu yudrikak rizqak. Pale utakapokuweko wewe riziki yako, wewe usiwe na hamu utaipata wapi riziki. Riziki yajua itakupata wapi wewe. Tulia. Ikiwa wewe hujui riziki yako utaipata wapi, lakini riziki yajua wewe itakupata. Kama mauti, wewe yajua mauti yako itakupata wapi, lakini mauti yajua wewe itakukuta wapi. Na riziki ni hivyo. Hivi ni vitu viwili sawa sawa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yasmi'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nisameheni nimewachelewesha leo.